Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hii nafasi ambayo amenipatia ya kuja kutumika kwa nafasi nyingine, na imani tutashirikiana vizuri ili tuweze kumsaidia pia Katibu Mkuu, na hasa katika sekta ya afya ambayo ni sekta nyeti, inagusa maisha ya wananchi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo na imani kwa umoja wetu na kwa ushirikiano wetu tutatekeleza majukumu yetu ili yale ya matarajio ya wananchi na matarajio ya Mheshimiwa Rais yaweze kufikiwa. Na nimefika tu hapa nikamkuta Katibu Mkuu anaongea na ametoa ujumbe mzito tu. Mazuri ni ya kwetu yote, mabaya ni ya kwetu na atatushughulikia. Kwa hiyo tusishughulikiwe. Tujitahidi tufanye majukumu yetu kabla hatujashughulikiwa. Katibu Mkuu, nakushukuru sana kwa nafasi. Mengine nafikiri tukikaa tutaongea zaidi. Asante.
Nashukuru sana naibu katibu mkuu. Nami sasa la mwisho kabla sijaenda kule ndani ni kumshukuru Mungu sana kutuweka wote hapa, lakini pia kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kuona kwamba sisi tunafaa kuja kushika ile steering tukishirikiana na engine na vingine vingi ambavyo viko ili tuweze kulisukuma gurudumu hili ambalo kweli niseme kwa mara nyingine tena tumeaminiwa sana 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 na mamlaka, nikimaanisha Mheshimiwa Rais ana mategemeo na matarajio makubwa sana kwamba tutaiendeleza TAMISEMI pale tulipokuwa tumeshafika, basi tutaendelea mbele mbele zaidi. Mmefanya makubwa yanaonekana, wala hayako disputable mahali pengine popote, lakini tuendeleze yale makubwa tuliyoyafanya ili twende mbele, twende mbele zaidi. Alisema Mheshimiwa Rais, ukitaka kwenda haraka, ukitaka kufika mbali, twende wote ili tufike mbali. Twende wote ili tufike mbali. Ni wasalimu tena kwa salamu ya Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Sasa Katibu Mkuu, kabla hujamalizia, kuna mtumishi mwenzetu Beatrice atoe neno la shukrani kwa niaba ya watumishi wote sisi.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, Manaibu Katibu Wakuu, wakurugenzi wote wa idara mbalimbali na wakurugenzi wasaidizi na wakuu wa taasisi, watumishi wenzangu, habarini za asubuhi. Nimesimama hapa kwa kazi moja tu ya kutoa shukurani. Nipende kuwashukuru sana Katibu Mkuu pamoja na Naibu Katibu Mkuu na viongozi. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mungu kwanza kwa kuwasaidia kuwateua kwenye nafasi hizo, lakini tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuwaona kwamba mnafaa kuja kuiongoza TAMISEMI. Sisi kwa kifupi, kwa niaba ya watumishi wote, ninachopenda kuahidi ni kwamba hatutawaangusha. Tutatoa ushirikiano wa hali ya juu, tutafanya kazi kama tulivyokuwa tukifanya kazi siku zote na nyinyi, na tutawasaidia ili mwisho wa siku tuweze kuleta yale matokeo ambayo wananchi wa Tanzania wanayategemea kutoka kwetu, lakini vile vile serikali kwa ujumla inatarajia kutoka kwetu. Baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru tena sana nikiwatakia kazi njema.
Sasa tunashukuru sana.
Jamani, kama nilivyosema, nadhani viongozi wote wanaenda kwenye matukio mengine, basi sisi wengine tunaendelea kazi.
Sio wageni.
Sawa sawa kabisa. Karibu. Haya, karibu.
Mheshimiwa Waziri.
Karibuni sana TAMISEMI.
Kwa ruhusa yako naibu Mheshimiwa Waziri kumkaribisha Katibu Mkuu Mheshimiwa Profesa Riziki Shemdoe na Dr.
Riziki Shemdoe.
Magembe ambaye ni naibu katibu mkuu wetu ambaye atakuwa ni pacha wangu kwenye upande wa afya. Lakini pia mimi nichukue nafasi hii kwa kuteuliwa, maana yake ile karatasi ilivyotoka uteuzi ulikuwa mpya. Nichukue nafasi hii kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini kuendelea kufanya kazi hii, kuwasaidia viongozi wangu, katibu mkuu na mawaziri. Lakini pia nichukue nafasi hii sasa rasmi kwa niaba yako Mheshimiwa Waziri kumkaribisha katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Sio mgeni, kwa hiyo naamini atakuwa mwalimu wetu mzuri kwa sisi wa chini yake. Lakini pia sio mgeni kwa atakuwa pia ana experience nyingi ya changamoto ambazo tunahangaika nazo sisi kwa ajili ya kutuelekeza njia bora ya kuzitatua, kwa sababu katibu mkuu amekuwa mkurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo yale ambayo umekuwa ukitusisitiza toka umeingia ya makusanyo, maduhuli yanayopotea na hela mbichi, yeye anazifahamu zinakuwaje mbichi.
Mbichi.
Kwa hiyo mimi ulivyokuwa umetupa ule mzigo Ijumaa, baadaye Mheshimiwa Rais akamleta katibu mkuu, niliona kazi yetu itakuwa rahisi zaidi kwa sababu tumepata mwalimu mzuri.
Kabisa.
Lakini pia naibu katibu mkuu nimkaribishe kwa sababu mara nyingi tutakuwa tunafanya kazi pamoja katika kumsaidia katibu mkuu. Kwa karibuni sana. Kwa sababu kikao hiki ni cha Mheshimiwa Waziri kuongea na watumishi na kumkaribisha katibu mkuu kwenye kazi. Naomba niishie hapa na nimrudishie MC sasa kwa kuendelea na utaratibu. Nadhani tuanze na utambulisho wa watumishi kwanza.
Utambulisho.
Na mimi naomba nisiwatambulishe wa viongozi wangu, niwatambulishe management team tu. Katibu mkuu.
Wewe Mheshimiwa Waziri, na pia nikupongeze wewe na naibu waziri kwa kurudi tena kuweza kuwa viongozi wetu katika ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Waziri, mimi niseme na nitarudia tena, mimi sio mgeni TAMISEMI. Nilianzia huku nikaenda huko kwingine, sasa nimerudi tena nyumbani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo naielewa, ni sehemu ambayo nimeishi na kukua kabla sijaenda huko Wizara ya Afya, nimelelewa huko. Mheshimiwa Waziri, nichukue tu nafasi hii kusema kwamba nimekuja kuungana na wenzangu wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunachotakiwa kufanya tunakijua, na malengo na matarajio ya Mheshimiwa Rais kwetu tunayafahamu, na malengo na matarajio ya wananchi kwetu tunayafahamu. Na niseme tu katika hotuba yake Mheshimiwa Rais tarehe 6 aliweka bayana nini anatarajia kutoka kwetu. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kushirikiana ili tuweze kumsaidia katibu mkuu katika utendaji wake, na mwisho wa siku Mheshimiwa Waziri, wewe na naibu waziri muweze kutekeleza kupitia sisi. Na niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri, ni kuahidi mimi pamoja na timu yangu na wenzangu walioko hapa tutazingatia sana yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais kama alivyoyasema. Alilenga kwenye maeneo ambayo sisi tunaita ni building blocks kwenye sekta ya afya, kwa maana ya kuwa na watumishi ambao wana ujuzi unaostahili, kwa maana ya kuwa na rasilimali fedha, lakini swala la kuangalia miundombinu, na hasa swala lingine la muhimu ni swala la bidhaa tiba ambayo alilisema kwa ukubwa na upana wake. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii kuwaomba sana, kuwasisitizia watumishi wenzangu kuanzia ofisi ya Rais TAMISEMI hapa nilipo, lakini kwenye ngazi za mikoa pamoja na halmashauri, kwamba ni lazima sasa tufanye kazi kwa mtazamo tofauti, kwa vision tofauti, ili tuweze kufikia haya ambayo tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais. Lakini mimi tu kwangu Mheshimiwa Waziri, pamoja na hayo ambayo tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais, nitaongeza sana swala la customer care, yani huduma kwa mteja, kwa sababu huduma zote ambazo tunatoa mwisho wa siku lengo ni kumridhisha mteja ambaye tunamhudumia, ambaye ni mwananchi wa kawaida. Hata tufanye vipi, kama hatutafikia matarajio ya mteja ambaye tunamhudumia, bado huduma zetu hazitaonekana kama zimeweza kuwaridhisha wananchi wetu. Kwa hiyo tutashirikiana na kamati zetu za mikoa kwa maana ya RHMT na wakuu wa mikoa, marasi, lakini pia kwenye ngazi ya halmashauri, ili tuweze kuboresha huduma za afya na tuweze kukidhi kiwa Kuyakidhi. Basi nichukue tu nafasi Mheshimiwa Waziri kukushukuru kwa hii nafasi na nikuhakikishie wewe, naibu waziri pamoja na katibu mkuu kwamba timu ya afya tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunakidhi hayo matarajio ambayo yanatarajiwa kutoka kwetu. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru kwa nafasi hii na ninaomba kuwasilisha.
Okay, asante.
Asante sana Naibu Katibu Mkuu. Sasa naomba nimkaribishe Katibu Mkuu aweze kuzungumza na wataalamu wake, lakini pia baada ya hapo aweze kumkaribisha Naibu Waziri pamoja na waziri kuweza kuzungumza nasi. Karibu Katibu Mkuu.
Sana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, manaibu makatibu wakuu, ndugu wakurugenzi, wajumbe wa management, habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuunganisha hapa, kunirudisha tena kwenye familia ya TAMISEMI.
TAMISEMI.
Hili nimshukuru Mungu sana sana sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba inafaa kunirudisha kwenye ile orodha ya makatibu wakuu, lakini pia kunirejesha tena TAMISEMI. Mheshimiwa Waziri, nina miaka 4 ambayo nimekuwa ndani ya TAMISEMI, nikianza kufanya kazi kama mkurugenzi wa halmashauri, lakini nikifanya kazi kama katibu tawala wa mkoa, na baadaye nikapelekwa Wizara ya Viwanda na Biashara ambako kulikuwa pia na connection kubwa sana na TAMISEMI, na hatimaye nimerejea tena TAMISEMI. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri, nawe pia nikupongeze na naibu waziri nikupongeze kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuona kwamba mnafaa kuja kutuongoza kwenye wizara hii. Ndugu zangu manaibu katibu wakuu, nanyi niwapongeze sana. Siku ambayo tunateuliwa, kila mtu alivyoona ule mkeka alikuwa anaangalia nani ameenda wapi, alafu watu wana connect, huyu ameenda huku kwa nini? Sasa conclusion niliyoipata tu, kila mtu aliyekuwa ananitumia salamu za pongezi anasema umerudi nyumbani. Kwa hiyo nimerudi nyumbani kwa namna moja ama nyingine. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nafuatilia kwanza maelezo ambayo ametupa Mheshimiwa Rais siku anatuapisha. Ameeleza wazi matarajio yake makubwa kwetu. Niseme kazi kubwa sana imefanyika TAMISEMI, kubwa sana, na hatutakiwi kudispute hii kitu mahali pengine popote.
Yes.
Sasa sisi tumeletwa, Mheshimiwa Waziri, tukusaidie ili pale ambapo kazi kubwa imefanyika na sisi tuweze kuichukua pale na kuipeleka mbele kidogo. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa chini ya uongozi wako, utatuongoza ili yale makubwa ambayo yameshafanyika na sisi tuongeze alama kwenye yale makubwa ambayo tayari yameshafanyika.
Yes.
Nilikuwa nafuatilia pia siku ambayo umeingia TAMISEMI, uliongea mambo makubwa manne, lakini moja la tano lilinifurahisha sana, linasema TAMISEMI sio ngumu bali ni kubwa. Na mimi ninakubaliana kabisa na Mheshimiwa Waziri kwamba TAMISEMI sio ngumu, lakini ni kubwa. Iko nchi nzima.
Yes.
Kila mahali utakapoenda umeenda TAMISEMI.
TAMISEMI. Yeah.
Ukienda mkoani umeenda TAMISEMI, ukienda wilayani umeenda TAMISEMI, ukienda kwenye halmashauri umeenda TAMISEMI, ukienda kwenye wilaya, ukienda kwenye tarafa, ukienda kwenye kata, ukienda kwenye kijiji, ukienda kwenye kitongoji umeenda TAMISEMI. Kwa hiyo ni kubwa ila sio ngumu. Sio ngumu pale tu ambapo sisi wote tutashirikiana, kila mtu akitimiza wajibu wake.
Yes. Yes.
Sisi pia wote kama viongozi tukiacha kuwa miungu watu, mtanisamehe nimelisema hili na ninabidi niliseme, tukiacha kuwa miungu watu tutakuwa tumeifanya TAMISEMI kuwa rahisi sana. Nina imani wengi wenu tumefanya kazi pamoja, ninafahamu wengi wote ni watendaji wazuri. Tutaendelea kufanya kazi hii, tupeni support Mkinipa support mimi, mmenisaidia mimi nimsaidie sana Mheshimiwa Waziri.
Mm.
Kwa hiyo hilo ninaliomba sana. Mambo mengine ambayo yameshazungumzwa Mheshimiwa Waziri, pengine labda utakapoondoka, kwa sababu nafahamu unaenda bungeni, pengine ninaweza kuendelea kubaki na management.
Mm. Sawa kabisa.
Ndio.
Yes, yeah.
Kwa hiyo hayo mengine nadhani tutayajadili kama management, lakini sasa Mheshimiwa Waziri, mimi ni kushukuru sana, niwashukuru wote kwa mapokezi haya mazuri ambayo mmetupa.
Mm.
Hii inaashiria kwamba tayari tumeshapata support ya viongozi wenzetu, lakini pia ya watumishi wenzetu. Hii inatupa moyo, inatupa faraja kwamba sasa tumefika nyumbani, na kama alivyosema na Dr. Grace hapa, naye ni mtoto wa humu humu.
Mm.
Kwa hiyo tumezaliwa humu humu, tumekuwa humu.
Mm.
Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba tutamsaidia vizuri sana Mheshimiwa Waziri kuweza kutimiza majukumu yake. Mheshimiwa Waziri, kwa ridhaa yako sasa nimkaribishe naibu waziri ili naye aseme na baadaye akukaribishe ili tuweze kusikiliza.
Mm.
Nashukuru sana. Asante.
Asante pia. Asante.
Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Profesa Riziki Shemdoe, Katibu Mkuu, Dr. Grace Magembe, Naibu Katibu Mkuu Afya, Ndugu Mweli, Naibu Katibu Mkuu Elimu, ndugu wakurugenzi wote tuliopo hapa, wakurugenzi wasaidizi na watendaji wote wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu hii nzuri sana na nafikiri itaendelea kutupa uzalendo zaidi. Mheshimiwa Waziri, nami naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia sisi sote afya njema, lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana Katibu Mkuu pamoja na Naibu Katibu Mkuu Afya kwa uteuzi, kwa imani kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametupatia ili tuje tuongeze nguvu ya kushirikiana nasi kama wizara kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo tunawapongeza sana katika hilo.
Mm. Mm.
Lakini pili, Mheshimiwa Waziri, naomba niongee mambo matatu. Jambo la kwanza, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo uliongea na kutuelekeza kwenye kile kikao chako cha kwanza na hii management, Ofisi ya Rais TAMISEMI ndio wizara mama inayogusa maisha ya kila Mtanzania kila siku.
Mm.
Kwa kila changamoto kwa kiasi kikubwa ambazo kwa namna moja ama nyingine tutazisikia kwa wananchi wetu zinatokana na aidha sisi kutimiza au kutotimiza majukumu yetu moja kwa moja.
Mm.
Kwa hivyo, Mheshimiwa Waziri, wizara hii ni wizara muhimu sana, na sisi kwa heshima kubwa sana ambayo serikali yetu imetupa kila mmoja kwa nafasi yake, ni kwamba imetambua kwamba tuna uwezo wa kwenda kusimamia, kuondoa na kutatua changamoto mbalimbali na kuboresha huduma kwa wananchi wetu.
Mm.
Kwa hiyo ningependa Mheshimiwa Waziri nikusaidie katika eneo hili kufafanua kwa mwanzo kwamba kila mmoja wetu atambue kwamba nafasi alionayo katika Ofisi ya Rais TAMISEMI eti sana na anawajibika sana kuhakikisha anatekeleza majukumu yake kwa nguvu zake zote ili wananchi wetu waweze kuona matunda ya serikali yao. Mheshimiwa Waziri na watendaji wote, Mheshimiwa Waziri, tunajua TAMISEMI tumefanya mambo makubwa sana, na kama katibu mkuu alivyotangulia kuongea na waongeaji waliotangulia, lakini tunafahamu tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini bado tuna changamoto nyingi na kubwa.
Mm. Mm.
Na kama mnakumbuka hata Mheshimiwa Rais wakati kwanza kwa hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli na aliongea sana jambo la mapato na matumizi katika mamlaka serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameongea zaidi ya mara mbili swala la ufanisi wa usimamizi wa mapato na matumizi katika mamlaka za serikali za mitaa. Kwa sisi sote Mheshimiwa Waziri, kama watendaji na wasaidizi wako, rhythm ambayo lazima izunguke kwenye vichwa vyetu ni kwamba kuna sehemu hatujafanikiwa ipasavyo.
Mm.
Hatujafanikiwa ipasavyo kwenye usimamizi wa ufanisi wa makusanyo katika mamlaka za serikali za mitaa, lakini hatujafanikiwa katika eneo la usimamizi wa matumizi bora ya fedha za serikali. Na hicho ndicho king'ora ambacho sisi wote tuna red card, tuna yellow card ambayo ipo pending kwamba tunahitaji tufanye kazi kuonesha kuna mabadiliko makubwa. Mheshimiwa Waziri, kwenye mamlaka serikali za mitaa tumeona tumefanya ziara mara nyingi.
Tumeona kuna ukiukaji mkubwa wa ufanisi katika makusanyo. Kwanza, kuna maeneo mengi sana hawatumii ipasavyo zile POS machine, wanazibypass. Kuna maeneo mengi sana hawatoi receipt baada ya kulipwa na wateja katika huduma mbalimbali. Maana yake ni nini? Maana yake kuna fedha ambazo mamlaka za serikali za mitaa, kwa maana ya serikali, ilitakiwa ipate iweze kuzitumia kuboresha huduma katika jamii zetu, bado tuna changamoto kubwa. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Waziri, ni eneo la matumizi. Bado kuna changamoto kubwa ya matumizi ya fedha. Bado kuna baadhi ya watumishi wachache wasio waaminifu wanaendelea kutuangusha kutumia zile fedha kinyume na taratibu kwa manufaa yao binafsi. Ni jambo zuri Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kwenye kikao hiki cha management kila mmoja wetu akatambua hilo kwamba lazima twende tukasimamie, tuone namna gani tunaboresha na tunaweka mazingira mazuri. Na mchango mzuri Mheshimiwa Waziri wa ripoti ya CAG, ukilinganisha ripoti ya CAG 2018-19 na 2019 na 20, mnaona tofauti kubwa sana kwamba kule nyuma inaonekana tulikuwa serious zaidi. Yaani mwaka 2019-20 tumeshuka sana chini. Hati zenye mashaka zimeongezeka sana na hati chafu zimeongezeka sana. Sasa hiyo ni message kwetu kama watendaji wa makao makuu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba kuna jambo tunatakiwa tulifanye vizuri zaidi. Mheshimiwa Waziri, naomba niguse maeneo matatu. Eneo la kwanza, eneo la afya. Na nimpongeze sana Dr. Grace Magembe, namfahamu sana Mheshimiwa Waziri, najua namfahamu sana na sisi sote hapa tunamfahamu kwamba amekuwa mchapakazi sana. Mimi tulikuwa wote Dar es Salaam akiwa raimu wangu, nilikuwa DMO, lakini namfahamu akiwa Director of Curative Services, ni mchapakazi mzuri sana. Mheshimiwa Waziri, eneo la afya tuna changamoto kubwa sana. Moja, lile lile la ukusanyaji wa mapato ya uchangiaji wa huduma za afya. Kuna upotevu mkubwa sana wa fedha, lakini mifumo yetu bado ni dhaifu sana, lakini kuna matumizi makubwa sana ya fedha mbichi kwenye vituo vyetu. Matokeo yake vituo vyetu vimekuwa tegemezi sana, vinategemea fedha MSD, ikichelewa ni kero kwa wananchi. Hakuna dawa, hakuna vitendanishi, hakuna vifaa tiba, hakuna extra duty, hakuna matengenezo madogo madogo. Kwa hivyo eneo hili Mheshimiwa Waziri, sisi kama TAMISEMI na naamini Naibu Katibu Mkuu Afya analifahamu vizuri sana, tunahitaji kukaa chini kuweka mfumo ambao utadhibiti makusanyo ya fedha katika vituo vyetu. Na ushahidi tumeuona, ukiweka Goti Homis leo, baada ya mwezi mmoja mapato mara 4, mara 5, mara 6. Kwa lazima tujue kwamba haya mapato yalikuwepo, lakini yalikuwa yanaingia kwenye mifuko ya baadhi ya watumishi wasio waaminifu. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Waziri, kwenye vituo vyetu ni matumizi ya zile fedha, na hasa sana kwenye ununuzi wa dawa, vitendanishi na vifaa tiba. Tumekuwa tunaambiwa dawa zinapatikana kwa asilimia 95, 85. It is too theoretical. Ukienda kwenye vituo huoni uhalisia wa asilimia 90 ya dawa katika vituo vyetu. Sasa tumeweka msisitizo kwamba at least 50% ya fedha za uchangiaji wa huduma za afya zinunue dawa, vitendanishi na vifaa tiba. Na tunajua kero kubwa sana kwenye vituo vyetu, mwananchi akienda kwenye kituo utampa kila kitu, akikosa dawa hujafanya chochote. Meseji yake ni mbaya 100%. Kwa lazima kwanza tusimamie asilimia 50, tuweke mfumo wa kutrack kwa wakati. Tusifanye postmortem baada ya mwaka wa fedha ndo tunagundua kuna vituo kadhaa havikununua dawa kabisa, vilinunua only 10% ya fedha. Tuwe na mfumo ambao on time unaweza ukatrack kila mwezi, kila robo, nusu mwaka, fedha zile zilizotumika kununua dawa ni kiasi gani, na je tumeadhia kwenye asilimia 50 ya kununua dawa. Lakini pili, Mheshimiwa Waziri, jambo moja la kusikitisha sana kwenye vituo vyetu, tumepita manunuzi ya dawa kufuata utaratibu ni shida kubwa sana. Tuna utaratibu wa kuwa na therapeutic committee, kamati ya dawa inakaa inaamua tunanunua dawa za milioni 10 MSD au kwa mshitiri. Vituo vingi sana havikai, upate muhtasari, na sheria inasema kabisa, kanuni inasema kabisa lazima kuwe na muhtasari. Uone muhtasari lini walikaa kuidhinisha manunuzi ya dawa, uone lini zile dawa zimepokelewa, dawa zile haziingizwi kwenye leja, hazijazwi kwenye bin card, hazitoki main store kwa documentation kwenda dispensing, wala haitoki dispensing kwenda kwa mgonjwa kwa documentation. Kwa kiasi kikubwa. Unakwenda kwenye halmashauri miaka mitatu minne iliyopita, they don't have a single documentation ya dawa walizonunua na jinsi zilivyotoka main store kwenda dispensing.
na jinsi zilivyotoka dispensing kwenda kwa mgonjwa, na wananchi wanalalamika dawa, lakini vituo wanakuambia tumenunua sana dawa.
Mm.
Ujumbe ambao tumeupata hapa ni kwamba dawa zetu kwa kiasi kikubwa zinapotea kupitia kwa mikono ya baadhi ya watumishi wasio waaminifu at the expense ya maumivu kwa wananchi wetu. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais akata anaongea masuala ya mabango, mimi nikawa najipima tu kwamba haya mabango ya ukosefu wa dawa kwenye vituo vyetu yatakuwa na wingi wa kiasi gani, yatatuacha salama?
Mm.
Ni lazima tujipange sana katika eneo hilo, tuna gap kubwa sana. Mimi nimepita katibu halmashauri 28 hivi kwa kipindi hiki na hospitali kadhaa na vituo vya afya. The only hospital ambayo tuliiona, na bahati nzuri na mkurugenzi wa afya Dr. Ntuli na timu yake walipita, ni hospitali ya mji wa Njombe. Ukienda pale unaona sasa ile kanuni na miongozo ya manunuzi na matumizi ya dawa, it is almost perfectly implemented. Lakini maeneo mengine yote ni shida. Sasa kama wale wameweza, kumbe inawezekana. Na kwa nini watu wanafanya deliberately kuto kudocument? Kwa eneo hilo Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nimeona niongee kwa upana wake, tuone namna nzuri sana kwenda kuiweka vizuri, kwa sababu tunahitaji tusaidie Mheshimiwa Waziri, lakini tuhakikishe kwamba wananchi wetu wanapata huduma bora sana za afya. Lakini katika eneo hilo pia, eneo la washitiri lazima tuliangalie vizuri.
Mhm.
Washitiri wapo na lengo lilikuwa nzuri nzuri sana, lakini kuna gaps nyingi sana.
Mm. Mm.
Kwanza, wengi wao wana bei za juu kuliko bei ya soko.
Yes.
Lakini wa pili, hawana uwezo wa kusupply kwa wakati. Ile sheria inasema within 14 days you have to supply zile items ambazo tunakosa MSD. Inachukua muda mrefu, wanaleta vipande vipande na tunapelekea ukosefu mkubwa sana wa dawa kwenye vituo vyetu. Kwa ile eneo lazima pia tuliangalie vizuri, tulitathmini vizuri, tuone wapi tunahitaji kufanya maboresho ili tuondokane na hiyo changamoto. Eneo la tracer medicine, ile list ile nao tuiangalie Mheshimiwa Waziri, nafikiri ni muda mwafaka sasa tuone, je, zile dawa zetu tunakwenda pale mara nyingine wako nje ya hiyo ni wangapi? Tuone ikiwezekana tuongeze kidogo orodha zile dawa ili tupanue wigo wa wananchi wetu kupata dawa kwa uhakika zaidi. Eneo la pili, Mheshimiwa Waziri, ni eneo la TARURA ambalo namalizia. Eneo la TARURA, Mheshimiwa Waziri, ni eneo ambalo ni nyeti sana, na nimpongeze mtendaji mkuu wa TARURA Engineer Seif, amekuwa anajitahidi sana kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, lakini tuna gap kubwa sana ile ya kibajeti. Mheshimiwa Ngia ameweza kuyafanyia kazi vizuri na tunaona kwa kweli kuna mwanga mzuri tunakwenda, na sisi tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu tuendelee kupanda vizuri, lakini kwenye utekelezaji wenyewe bado tunahitaji kujipanga vizuri. Barabara zetu hizi kwa mwaka uliopita zimeanza kulimwa wakati wa masika, asilimia kubwa ya barabara katika nchi yetu. Nikawasiliana na engineer, issue ilikuwa kuna mfumo wa zabuni wa TANIPS ambao sasa huo ni online application. Kwa hiyo inaonekana labda haukuwa na ufanisi mzuri kwa sababu tunaanza, ulichelewesha sana kupata makandarasi kwa ajili ya zile barabara. Matokeo yake barabara kwanza zikachelewa sana, kwa hiyo zikaharibika sana. Lakini pili tukaanza kuzitengeneza wakati wa masika, kitu ambacho mara nyingi sana tunapoteza thamani ya fedha na tunachelewesha sana ile miradi. Na mpaka sasa kuna baadhi ya miradi inatakiwa kuanza ina wiki 2, 3, 4 hawajaanza kwa sababu mfumo unasumbua. Najua mtendaji unafahamu hiyo. Kwa mwezi mzima na kitu mfumo unasumbua, fedha zipo, contracts zinatakiwa zitangazwe, lakini hatuwezi kufanya kitu. Kwa ningeshauri Mheshimiwa Waziri, eneo hili mtendaji wetu naye angalie vizuri namna gani tunakwenda kuboresha. Kwanza kuhakikisha tunaanza kwa wakati, huu mfumo usio unatukwamisha, badala yake utusaidie. Lakini tatu, kuhakikisha zile contracts zile zinakamilika kwa wakati na kwa ile thamani ya fedha. La mwisho, Mheshimiwa Waziri, naomba nilirudie tena kwa msisitizo kwamba mimi ninaamini mambo mengi sana tunayafanya vizuri, lakini ninaamini kuna maeneo ambayo tunahitaji kufanya vizuri zaidi.
Mm. Yes.
Na eneo kubwa ambalo mimi naliona, haya mengine yote naweza sio na uhakika sana, lakini na uhakika sana kama hatutakuwa na utaratibu wa kuchukua hatua zinazostahiki kwa wakati, we are very sure kwamba tutabaki hapa tulipo au tutashuka chini zaidi, na malalamiko yataendelea na mamlaka zitatuona bado hatujafanya kazi tuliyotumwa kwenda kuifanya.
Mm. Mm.
Tuna hesitance kubwa sana na delay kubwa sana za kuchukua hatua. Yaani mtumishi anajulikana kabisa kabisa, A to Z, fact zote zipo, be it mkurugenzi, be it ni DMO, be it ni manager wa TARURA whatever, ana makosa ya wazi yanajulikana, Katika local level, katika mkoa, katika wizara, hakuna hatua inayochukuliwa. Una mganga mfawidhi hajawahi kudocument na DMO halmashauri yake ni mbaya, huchukui hatua. Hatuwezi tukabadilisha chochote bila kuchukua hatua. Of the things we should be assured we are going to fail kama tujafanya ni kuto kuchukua hatua. Kwa ningeshauri Mheshimiwa Waziri, lazima tu rebrand mindset zetu na approach zetu kuhakikisha kwamba tunachukua hatua kwa wale ambao kwa kweli tunaona wanatukwamisha, na hili itatusaidia sana kujenga nidhamu lakini pia na utekelezaji. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri, nachukua nafasi pia kukushukuru sana sana na tukuhakikishie kwamba sisi kama wasaidizi wako tutaendelea kuhakikisha kwamba tunachapa kazi kwa nguvu zetu na uwezo wetu na weledi wetu wote, ili tuhakikishe Ofisi ya Rais TAMISEMI kama nilivyosema ni kubwa, sio ngumu, na sisi tuoneshe kabisa kwa kweli huu ukubwa wake, na sisi ni wakubwa, ndio maana tumewekwa hapa, tunatosha na tunaweza tukafika hatua ambayo inatakiwa.
Asante.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Na kusema haya, nichukue nafasi hii kwa heshima nikukaribishe Mheshimiwa Waziri.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, nikushukuru sana kwa maneno ya utangulizi, lakini pia kwa ajili ya kuwapongeza na kuwakaribisha Katibu Mkuu wetu, Naibu Katibu Mkuu. Ndugu zangu, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa ndugu Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu Afya, Naibu Katibu Mkuu Elimu, wakurugenzi na wakuu wa taasisi na timu nzima ya management. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa, na sikusudii kusema maneno mengi kwa sababu ukiwa wa mwisho mara nyingi maneno yamemalizika, lakini kubwa nami ni wapongeze Profesa Riziki Shemdoe kwa kuaminiwa tena na Mheshimiwa Rais kuendelea katika wadhifa wa Katibu Mkuu, na ameona akulete Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hongera sana, na wote tunafahamu uchapakazi wako, uadilifu wako, lakini pia unyenyekevu wako, na kubwa pia uharaka wako katika kufanya maamuzi katika masuala mbalimbali ya kiutendaji. Kwa hiyo hongera sana, na nikuahidi kwamba mimi pamoja na manaibu waziri tutakupa ushirikiano. Yale mambo ambayo yanatakiwa kufanya maamuzi katika ngazi ya mawaziri, basi tutayafanyia maamuzi haraka iwezekanavyo. Dr. Grace, hongera na wewe kwa kuteuliwa kuwa naibu katibu mkuu afya. Lakini na Gerard pia, maana jina limetoka kwenye karatasi. Na Gerard hongera hata kama hukuapishwa. Kwa hiyo na mimi pia nataka kuahidi kwamba tutawapa ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yenu, na kiasi kikubwa nadhani 80% ya kazi za TAMISEMI ni elimu na afya, ndiko kwenye inamgusa kila mwananchi. Kwa hiyo tunaamini, kwa hiyo na nyie mtatekeleza kazi zenu vizuri ili muweze kumsaidia katibu mkuu aweze kutusaidia na sisi. Dr. Grace, nakufahamu, najua ulikuwa RMO Dar es Salaam, nikakuiba nikakuleta wizarani na tumefanya kazi nzuri, kwa sababu mimi ni mtu wa haraka, mimi nataka kuona matokeo. Kwa hiyo napenda mtu ambaye ananisukuma na mimi nikimwambia hii hii. Kwa hiyo nashukuru kwamba umekuja TAMISEMI, tutashirikiana pamoja na timu nzima ya afya. Wamesema wote wenzangu, timu iliyokuwepo imefanya kazi nzuri na matokeo katika sekta ya afya yameonekana. Kwa hiyo tunachotaka ni kufanya vizuri zaidi. Na hata siku ya kwanza, katibu mkuu, mimi ni mtu ambaye napenda kusema ukweli. Nime acknowledge mchango wa watangulizi wetu katika kupeleka au kusukuma mbele masuala mbalimbali ya maendeleo katika ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo tunawashukuru, na ndiyo maana ya uongozi ni kubadilishana kijiti. Kwa hiyo kubwa tunataka tufike kwa haraka kule ambapo tunatakiwa kufika. Kwa hiyo niwapongeze na karibuni sana ofisi ya Rais TAMISEMI. Tumepishana mbili. Nini matarajio ya Mheshimiwa Rais kwetu sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI? Nini matarajio ya Watanzania kwetu sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI? Na kwa kweli binafsi nadhani tuna bahati sana ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Nadhani ndio wizara ya kwanza kukutana na Mheshimiwa Rais, tukapata kikao timu nzima ya management Tumekaa na Mheshimiwa Rais tukamweleza vipaumbele, changamoto na wapi ambapo tunataka kwenda. Nadhani mmeyaona majibu pia ya kikao kile. Kwa hiyo tumshukuru sana Mungu, lakini kipekee tumshukuru Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa jinsi alivyoanza kuendelea na kazi ambayo ilianzishwa na Dr. John Pombe Magufuli. Na vipaumbele, nashukuru Katibu Mkuu, mko vizuri, mmeshavibainisha katika hotuba, lakini pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika kikao chetu na yeye cha tarehe 5 Aprili. Kwa hiyo kubwa ambalo nataka kulisisitiza na sitaki kulisemea sana kwa sababu kesho nitafanya kikao mahususi ni suala la mapato na matumizi. Naibu Waziri amelieleza. Kwa hili mimi nadhani leo niliache kwa sababu kesho tutatoa taarifa ya uchambuzi wa taarifa ya CAG kuhusu mamlaka za serikali za mitaa. Na sio vizuri kutoa leo kwa sababu taarifa ile leo ndio inaanza kuwa public document. Kwa leo imewasilishwa bungeni, kwa hiyo kesho tutatoa uchambuzi wa awali na nini yatakuwa maelekezo yangu kwa halmashauri ambazo zimepata hati chafu, kwa halmashauri ambazo zimepata hati zenye mashaka, lakini pia kwa halmashauri ambazo zimepata hati safi. Kwa sababu pia kupata hati safi haimaanishi hakuna wizi, hakuna uzembe na hakuna ubadhirifu. Ni mambo tu ya kimahesabu. Kwa hili nataka kuliacha kwa sababu kesho tutaliongea. Lakini labda hili sasa tu la haraka kwenye masuala ya mapato na matumizi ni lile la posi ambalo nililisema juzi wakati nakaribishwa hapa. Mlichukua fedha kutoka kwa halmashauri mkasema mtaenda kufanya bulk procurement. Katibu Mkuu, hii ni miezi 5. Kwa mfano Dodoma CC wamelipa milioni 135 wapate mashine 300, hamjawapa miezi 5. Kwa hili lazima tuli kama mwezi waambieni wakanunue wenyewe waendelee. Can you imagine miezi 5 ni mapato mangapi yanapotea? Jana nimekuonyesha mfano wa watu wanalipiwa, wanapewa risiti za mkononi, hawapewi risiti za kielektroniki. Kwa Katibu Mkuu, hili ndio la kwanza, hili wala tusisubiri kesho. La kubwa ambalo nataka kusisitiza kwa muktadha wa kikao hiki, ndugu zangu, Katibu Mkuu pamoja na timu nzima, ninataraji kwamba tutajenga umoja na mshikamano baina yetu. Na hilo ndio siri ya mafanikio. Tukianza kuanza kugawanyika, tukianza makundi makundi, kwa kweli hatutafika. Na umelisema vizuri. Mimi kwa kweli na TAMISEMI sio ngumu, nataka kusema ni kubwa kama ulivyosema, kwa sababu tunamgusa mwananchi kuanzia ngazi ya kitongoji. Tunamgusa kila Mtanzania kwenye kijiji, kwenye mtaa, kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye halmashauri, kwenye wilaya, kwenye mikoa. Kwa hiyo ina maana tukiwa na teamwork, tukishirikiana, tukaona hii ni kazi yetu sote kama TAMISEMI, na kama kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake, hakuna kazi itakuwa ngumu. Na mimi nataka kuwaambia, mimi sio mtu wa kushindwa. Sijajiandaa kushindwa na sitashindwa katika kuiendesha TAMISEMI. Kwa hiyo umoja na mshikamano ndiyo itakuwa moja ya nguvu au fimbo yetu wa kutaka kufika kule ambako tunataka kufika. Lakini la pili ni swala la vipaumbele vya kufanyia kazi. Tayari Mheshimiwa Rais amevielekeza jana, na mimi pia nilivieleza siku ya management kwamba kuna swala la elimu na elimu tunaenda vizuri. Kwa hiyo ni kuongeza tu msukumo, na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais amenielekeza hataki kuona mtoto wa Kitanzania akisoma chini ya mti. Kwa hiyo sisi TAMISEMI ni lazima tutekeleze maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ameniambia mimi ni mama, sitaki kuona mtoto wa Kitanzania akisoma chini ya mti. Kwa hiyo naibu katibu mkuu, kazi kwetu na katibu mkuu. Hayo ni maelekezo ya Rais, tupeane muda. Nataka kwanza niwache tukubaliane. Tunaenda kutekeleza vipi agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutoona watoto wa Kitanzania. Tume ni tume ya walimu nadhani. Hatujafanya vizuri. Walimu wana kero na malalamiko mengi. Na amezungumza naibu waziri, basi angalau tuchukue maamuzi. Walimu wanazungushwa, leo anaenda huku anafuatilia kitu kidogo.
Mwalimu anaambia waziri, nataka nije Dodoma nikuone, na kuja TAMISEMI. Hebu tuwasikilize walimu, tutatue kero za walimu. Tumeajiri walimu mwezi wa 12 nadhani, Gerard.
Ndio.
Tunajua mpaka dakika hii wangapi wamesha report, tunafahamu, na wangapi ambao hawajaripoti, afadhali.
Tunafahamu. Tunafahamu.
Lakini nafahamu wengi hatujawalipa posho ya kujikimu. Sasa jifikirie wewe mkubwa, umeenda kuripoti, unatoka Tanga unapelekwa Simiyu kwa watani wangu wa Sukuma, sijalipwa chochote na ni mtoto mdogo, anaenda kuishi vipi? Kwa hiyo hili lazima katibu mkuu ulifanyie kazi. Walipwe walimu walioajiriwa, walipwe posho yao ya kujikimu, kwa sababu wengi wamerudi maisha magumu. Ukipata kaposho kako utalipa kodi ya nyumba, utanunua kitanda, utanunua godoro, utakununua na vitu vya kuanza maisha. Kwa kwenye hili kwa kweli katibu mkuu nataka tulimalize haraka stahili za walimu. Kwa hiyo posho ya kujikimu, lakini masuala yao ya nini likizo na stahiki zao. Na hili pia nadhani hata kwa watumishi wa afya, lakini kwa afya sijapata malalamiko. Nimepata yani ndani ya siku 4 hizi ni walimu. Yani mpaka mtu anaweza akajilaumu kwa nini nimekuwa mwalimu, kwa jinsi ambavyo hatutimizi wajibu wetu katika kutatua kero za walimu wa shule za msingi na sekondari nchini Tanzania. Kwa hili katibu mkuu nataka nikuachie. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameshatupa go ahead ya walimu 6,000. Kwa hata hao 6,000 basi tujipange vizuri, tukiwapeleka kule tuandae na stahiki zao, tuandalie mazingira mazuri. Waambieni wakurugenzi, mimi nilikuwa naambia hata mpaka wabunge. Wabunge, unataka tukuletee walimu, basi na wewe jiongeze. Kuna mbunge mmoja anaitwa Mheshimiwa nani, alikuwa Maji Marefu wa Korogwe. Mwalimu akija au daktari, muuguzi, atahakikisha yeye anamfacilitate. Kwa hiyo sasa halmashauri ni lazima zi create conducive environment za kuwapokea walimu. Kama unataka walimu wabaki katika halmashauri yako, lazima ujiongeze. Lakini mimi nakuja hunipi posho ya kujikimu, sijui nitafikia wapi siku ya kwanza. Kwa lazima tuzibane halmashauri waone kwamba tena mimi kuna wakurugenzi kabisa wakipokea walimu wanajiandaa kabisa na mazingira mazuri na ya kuwapokea. Kwa hiyo kwenye elimu tutaendelea kusisitiziana, lakini bahati nzuri Gerard na timu yake wanafanya vizuri katika masuala ya miundombinu, madarasa, lakini tuendeni sasa tukatengeneze, tukatatue zile changamoto zilizopo especially za walimu. Kwa sababu bila kumweka mwalimu katika mazingira mazuri, watoto wetu hawatafundishwa vizuri. La tatu kwenye afya, naibu waziri ameliongea, sina haja ya kulirudia. Na mimi nataka kurudia tu kusisitiza zile la mnyororo mzima wa dawa, Dr. Grace. Maana tunasema dawa, upatikanaji wa dawa muhimu ni 80%, lakini katika miaka miwili hii kidogo kuna kushuka. Nataka kukiri. Kwa hiyo dawa hazipo kule site kwa wananchi. Kwa hiyo twendeni tukaangalia changamoto ni nini, mfumo mzima wa mnyororo wa dawa. Na jingine ni hili la washitiri. Mimi katibu tawala wangu wa mkoa wa Tanga ambaye alikuwa engineer Zeno sasa hivi alilalamika, alilazimishwa na wizara na sisi TAMISEMI kwamba anasema yani mshitiri ule sio ametoka wapi, haeleweki, ni very expensive. Hebu angalieni mfumo mzima huu. Angalieni, mimi kabisa hata leo mkimpigia anasema waziri yani hakutaka wale ambao sijui, yani sijui kuliingiliwa kitu gani. Kwa sijui labda tulitengeneza maslahi yetu sisi tukaacha maslahi ya mikoa na halmashauri. Kwa hili pia tukaiangalie la washitiri. Otherwise kwenye afya nahitaji pia katibu mkuu na Dr. Grace pamoja na timu, twendeni tukaimarishe huduma za kinga. Hata kama ni primary health care, tusifocus sana kwenye tiba. Nataka kuona focus kwenye kinga ili tupunguze wateja wanaokuja katika zahanati, katika vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Kwa ningependa kuona specific focus au intervention ambazo zinaenda kuimarisha huduma za kinga katika ngazi ya afya ya msingi. Kwa hili nataka pia nilione sana likificha kwenye mipango yenu. Jingine katika, kwa hiyo baada ni TARURA, naibu waziri amelisema vizuri, na hili mkurugenzi na katibu mkuu tuendelee kulifanyia kazi. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais maelekezo yake yako wazi, kwa hiyo ni Hakikisha kwamba tuna tena, nadhani niandikieni barua leo, nimwandikie waziri wa fedha, sababu rais alishaelekeza kwamba ile ya parking fee pia, lakini pia kwa hiyo hili tuniandikie barua tu nimwandikie. Lakini kuna swala la property tax pia inaweza ikatusaidia kwenda kufanya mambo kwa sababu pia maelekezo yako wazi. Kwa hiyo niandikie barua. Nadhani jana kwenye kamati serikali tumejibu kwamba wabunge wanataka majibu kabla wakati tukiwasilisha budget, mwongozo kwamba wana retain vipi. Nimesahau jingine la TARURA ni hili la ambalo alielekeza Mheshimiwa Rais. Yes, please. Yeah, yes. Halmashauri kuchangia. Rais amesema halmashauri zichangie. Na jana mimi nimepata message kutoka kwa wakurugenzi wanasema, Mheshimiwa, hela tunazo, tuko tayari, kwa tutoe mwongozo. Tena ndani ya wiki hii, wala tusisubiri. Niandalieni mwongozo tuseme halmashauri zenye uwezo zitapeleka vipi fedha TARURA au zitachangia vipi katika kuimarisha miundombinu ya barabara. Nyingine, Katibu Mkuu, ni kusimamia kero za watumishi wetu. Kama nilivyosema, walimu wana changamoto, watumishi wa afya, lakini kuna watumishi wa idara nyingine katika halmashauri. Amesema vizuri naibu waziri, hatuchukui hatua kwa haraka. Kwa hiyo hebu tuwashughulikieni. Kwa mfano, kero kubwa ambayo ninaipata ni uhamisho, mpaka nimechoka. Kwa hiyo hebu tutoe mwongozo, watu wanahama hawahami, na kama wanahama wanahama kwa kufuata vigezo vipi, na kama hawahami hawahami kwa kufuata vigezo vipi. Lakini limekuwa ni kero. Nafahamu kwamba wenzetu wa utumishi walitoa maelekezo kwamba ni haki mtu kuhama, lakini sasa kila mtu anataka kwenda mjini, nani atabaki kijijini? Kwa hiyo pia ndio maana nataka tutoe a very clear guidance, kwa sababu tusiwe tunatumia haki ya mtu kuhama, lakini halmashauri za vijijini na pembezoni zikakosa watumishi. Kwa hilo tusije tukalientertain hata siku moja. Tena kwenye hili, Katibu Mkuu, pia hebu fanyeni tathmini, uchambuzi wa watumishi, kwa sababu hapa pia naongeza, kwa kweli binafsi kama waziri wa TAMISEMI sitaki kuona shule ina mwalimu mmoja, shule ina walimu wawili, hapana. Haiwezekani shule nyingine ina walimu 30 alafu shule nyingine ina mwalimu mmoja, hapana. Hebu tufanye redistribution, tukawatawanye upya watumishi katika halmashauri zetu. Kwa hiyo pia kuhama ndio ni haki, lakini pia ni haki kwa watu wa vijijini kupata watumishi wa afya. Unapotaka kila mtu aje mjini, tena kila anataka kuja mjini, alafu kule vijijini atakaa nani? Kwa hiyo lazima watumishi. Tena kuna mmoja akanitumia message ngumu, "Mheshimiwa, mimi mwaka wa tatu ndoa yangu imeteketea." Sawa, lakini tutafanyaje? Kwa hebu tuangalie. Yaani ni message za walimu kusimamishwa uamuzi. Hebu tufanyeni maamuzi. Sawa, ndio ninachotaka. No, no, yes, yes. Yes, why, no, why. Period. And then we go forward. Jingine ni kusimamia, Katibu Mkuu, nidhamu za watumishi wetu. Hili katika mimi, kwa sababu pia naona kuna TBC hapa, nataka kulisisitiza. Vio wa TAMISEMI kuanzia ngazi ya chini ya kijiji, mtaa, kitongoji, kata, tarafa, wilaya, mkoa, ni lazima wazingatie sheria, taratibu na kanuni za umma katika utekelezaji wa majukumu yao. Tusiwavumilie yoyote ambaye atafanya kitu kinyume na STK, sheria, taratibu na kanuni. Kwenye hili kwa kweli mimi sitamfumbia macho. Hata awe ni ngazi ya mkuu wa mkoa, nitapeleka mapendekezo kwa mamlaka ya uteuzi. Hatutavumilia yoyote ambaye atafanya majukumu yake kinyume na sheria, kanuni na taratibu za utendaji kazi ndani ya serikali. Kwa hili tukalisisitize kuanzia ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, ngazi ya tarafa, ngazi ya halmashauri, ngazi ya wilaya au ngazi ya mkoa. Ni lazima tuendeshe serikali kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Kwa hiyo hili, Katibu Mkuu, mmemuona mkurugenzi ana tatizo, amesema vizuri naibu waziri, sisi tunasikia tuhuma zipo mkononi, zina uthibitisho, mnamkumbatia. Mkuu wa idara anasifika kula rushwa, uzembe, kila aina ya uchafu, tunamkumbatia.
Kwenye hili hapana. Kwenye hili hapana, tuleteeni sisi, wajibu wetu ni kufikisha kwenye mamlaka za uteuzi. Mamlaka za uteuzi zitafanya maamuzi, lakini sisi tutimize wajibu wetu. Tusioneane aibu, tusilindane, tusioneane haya kwa kiongozi mtendaji au mtendaji wowote wa TAMISEMI ambaye anafanya kazi kinyume na sheria, kanuni na taratibu. Na kwenye hili hata hapa katibu mkuu tujiangalie wizarani. Sijui juzi nililisema, lakini nafurahi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meatu, nadhani mnalifahamu, kuna watumishi wanne wako walikuwa Meatu, watatu wa elimu, mmoja wa afya, wakahama. Yeye sasa anaangalia mbona sipati replacement, akaandika barua wameleta barua za katibu mkuu, akaleta barua akaandika barua TAMISEMI. Katibu mkuu akasema hiyo barua ya uhamisho sio ya kwangu, kwa nataka tujue, tuanze na hawa wa Meatu. Barua hizi wamezipata wapi? Ni za feki za mtaani zinauzwa au ni hapa ndani tumechonga barua? Mimi nampongeza sana mkurugenzi mtendaji wa Meatu, anaitwa Fabian Manoza, sijui.
Fabian Manoza.
Amefanya vizuri, anaona hela zinaingia kwake za watumishi wanne, lakini watumishi hana. Kwa hiyo yeye akaanza kufanya tu kautafiti haraka haraka, kagundua na hawa watumishi wamekiri kwamba wametoa milioni 1 kupewa hiyo barua. Kwa hiyo katibu mkuu, nataka ushirikiane na mkurugenzi wa Meatu tuchunguze hao watumishi, hiyo barua wameipata hapa au labda ni barua ambao wameinunua mahali pengine. Lakini lazima hili tulikomeshe. Na ana kama tu Meatu tumepata ndani ya mwezi mmoja mkurugenzi amepata watu wanne, hatujui ni wangapi wamehama kinyume na barua za kufeki. Sawa. Na jingine ambalo nataka kusema katibu mkuu, kwenye elimu pia mliangalie. Walimu wanalipishwa mpaka 300,000 500,000 kupewa ukuu wa shule. Hapa mimi mwenzenu si yangu moja Magufuli amenifundisha kusema ukweli. Kwa hili tuliangalie, na nazo message, mtu anapewa ukuu wa shule kule kwenye halmashauri kwa kulipa 500,000 mpaka 300,000 mpaka milioni. Hili hapana. Hili hapana. Hili hapana, narudia tena. Mwalimu mkuu wa shule apewe ukuu wa shule kutokana na utendaji wake, kutokana na sifa na vigezo vyake. Kwa hiyo tusifanye TAMISEMI ni duka la kutafuta fedha kutoka kwa walimu. La kumalizia ni suala la katika ile kuimarisha mapato, kesho tutaliongea na kusudia. Nimeongea na waziri, tena bahati nzuri ulikuwa huko. Nimeongea na waziri wa viwanda na biashara, Profesa Kitila Mkumbo, na waziri wa uwekezaji. Tunakusudia kufanya maboresho makubwa katika mamlaka za serikali za mitaa katika masuala ya uchumi. Tuwe na idara mahususi ya viwanda, biashara na uwekezaji. Yaani ambao maana sasa tena jana nilikuwa nimepata message moja hapa. Tumewaongezea majukumu wale wanaitwa nani hawa? Trade officers, lakini hawana, kwa sababu nataka tuende kwenye kitu kinaitwa local economic development. Tukienda kwenye hii concept, hata ya mapato, masuala ya matumizi, tutakuwa pia tumeweza kulifanyia kazi. Kwa sababu nilikuwa naangalia hapa, naona mmemchukua afisa biashara, lakini mkamwongezea jukumu la viwanda, hajatayarishwa wala hatujarekebisha mfumo. Tumesema kuna idara ya uchumi lakini haifanyi kazi kuelewa uchumi wa LGA umekaaje na unaendeshwa vipi. Ni mchumi tu lakini hajui. Kuna idara ya takwimu lakini hii takwimu hawashirikiani na NBS kutoa takwimu za uchumi wa LGA. Uwekezaji ndio wala siuoni mimi kwenye LGA. Kwa hiyo hili lazima katibu mkuu lifanyie kazi haraka, na ningependa ndani ya siku 100 za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tukatengeneze idara ya viwanda, biashara na uwekezaji katika mamlaka za serikali za mitaa, kwa sababu mkimuona Mheshimiwa Rais yeye focus yake ni uchumi, kuendelea na vision ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hili katibu mkuu ni la kumalizia. Mwisho ni ushirikiano pamoja na wizara na sekta nyingine za serikali. Nadhani sisi tumejifunza, na mimi jana pia niliwaambia mimi sio mtu wa kugombania. Sasa hapa kuna vyombo vya habari.
Sijui naweza nikafunga kidogo off. Ni kama ni kitu cha kuandika nitamwambia sasa nenda kalipitishe dokezo through kwa katibu mkuu. Kwa hiyo si wao wengine wanaona makatibu wakuu kama unaruka.
Waite kabisa.
Mimi ni open door policy. Nimekaa miezi 6, miaka 6 ubalozi wa Denmark.
Right.
Unaingia tu, kila mtu unafanya kazi, kila mtu ushajua majukumu yako, umemaliza.
Hiyo ni nzuri sana.
Kwa hiyo msije mkaogopa kama kuna kitu kizuri unakifikiri. Sisemi umbypass moja kwa moja mkurugenzi wako, lakini kuna ile tu kubadilishana mawazo. Alafu nitakwambia nenda ka, lakini usiniletee kwamba huyu hafai, huyu anafaa.
Yeah.
Hapana, sisi wenyewe tutatumia taratibu. Ila kama una mawazo mazuri ya kuboresha, karibuni sana wakurugenzi, sawa? Wakurugenzi wa taasisi, wakuu wa idara na kubwa, katibu mkuu nataka kukuhakikishia bado tuta maintain zile channel of communication kati ya waziri, naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu, na hiyo tutahakikisha.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Dafu naona anapiga makofi kwa sababu hiyo ndio ya kwake. Kwa hiyo hatutavunja taratibu. Unajua saa nyingine hii bureaucracy inapoteza muda.
Ndio.
Inapoteza muda sana. Kwa hiyo hatutaki kupoteza muda kwa mambo. Kama kuna mambo ya kufanya maamuzi, tutafanya maamuzi haraka. Mwenyezi Mungu awabariki na atakia kazi njema. Karibuni TAMISEMI. Haya, Mwenyezi